Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ummihi wa ala alihi wasahbihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Amma ba'd, wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa Nadua Online TV. Leo biiznillah takwenda kufundishana miongoni mwa jinsi ya kuweza kuondosha mashaitani katika mwili wa mwanadamu pamoja na aya za kuweza kubatilisha uchawi. Tutaenda kujifundisha jinsi gani ya kuweza kuondosha uchawi kwenye mwili wa mwanadamu na au majini pamoja na dawa ya kubatilisha ama aya za kwenda kubatilisha uchawi. Ndugu zangu, mashaitani, majini ni viumbe ambao kweli wanatesa jamii zetu, wanaharibu ndoa zetu, na wengine ni maradhi ambao hawajui sasa hivi wanapata wapi tiba. Mmehangaika kila hospitali, lakini napima majibu bado yanakoo vile vile kwamba mtu huumwi hali ya kuwa unaendelea kuteseka. Mwisho wa siku anakupa paracetamol, unarudi nyumbani, ama na dawa za maumivu. Kwa hiyo dawa ni zipo ambazo unaweza ukazitumia ukazichanganya kwa pamoja, hata una mashetani, una dawa, una magonjwa ya kawaida ama una uchawi, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu zitakwenda kukutibu bila shaka yeyote. Tunafanya hivi kwa sababu watu wengi sasa hivi wanahangaika, watu wengi sasa hivi wamechanganyikiwa. Mtu ana mtoto wake yupo sekondari ama yuko kidato, yupo chuo, university, lakini mitihani hapa na pale, mtu anarudi anaanguka, bado matatizo yanaendelea kuendelea. Lakini nimefundisha sana katika kitabu ambacho kinaitwa Maajabu ya Cheketu na Tiba Mujarabu, na kitabu hicho nimekitoa kama sadaka, kinapatikana Kariakoo kwa bei chache kabisa, akizidi hata 5,000 unapata namba 1 na namba 2. Kwa hiyo hichi kitabu hiki unaenda kwenda kujifundisha namna nyingi zaidi. Lakini vile vile wapo watu ambao wanahangaika leo, hedhi zinavurugika ovyo ovyo, mashaitani piga makelele, mtu akiona hudi anaanguka, akianza kwenye ibada anaanguka, hajui anasoma sura gani. Lakini wapo watu ambao ukiwatazama maisha yao yamezidi kudorora, mtu kafilisika pasina kuelewa, lakini ukifuatilia zaidi zote ni uadui kutokana na mashaitani. Mashaitani ni maadui sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu alisema alam ahadi ilaikum ya bani adama la ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Enyi wanadamu, sikuagea ahadi kwamba mnapoenda duniani huko, sababu siku Adamu na shaitani walioshushwa waliambiwa shukeni kila mmoja awe adui kwa mwenzie. Lakini wanadamu tumeenda kubadilisha maisha yale na kuwakumbatia mashaitani na kuwaona ndio viumbe vya kwenda kutusaidia sisi. Unakuta mtu anahangaika, anategemea mashaitani yake, anategemea madudu yake. Na katika safari zangu mimi sehemu mbalimbali bila kuficha, ziko sehemu ambazo naenda unakuta mtu ana mashaitani, mapepo, yani madudu machafu. Hasa hasa ukienda Handeni unakuta 80% ya watu wana mashaitani. Sawa sawa, hiyo ni mfano tu wa Handeni, lakini sehemu zingine zipo ambazo wapo na mashaitani wale, ukiwafuatilia karibu wote ni wachafu, wapo kwenye vichwa vya watu. Yeye mwenyewe ni mtaalamu, haagua watu, lakini kila siku yeye mwenyewe maisha yake ni magumu, anahangaika, lakini bado ukimtazama afya yake inadorora, maisha yake yanaendi. Shetani unamwambia shetani huyo unaweza akasimama anapandisha, au shetani anakuja amekaa amelala kwa namna yote, tena dakika moja tu kamepanda. Kwa kwanza kawaida tu wao mashetani wenyewe ambao wote wanapanda kwenye vichwa vya watu karibu ya wote ni washenzi, lakini kuna wengine wao ndo washenzi zaidi. Unakuta anakuumiza. Unaona mdada ana briji mwaka mzima, lakini yeye mwenyewe ni mtaalamu na ana mashetani tena tibu watu. Sasa ukifuatilia how to how, kumbe unashindwa kumdefine. Kwa hiyo unaenda unamsaidia, unamwambia wewe uliokuwa nao hayo ni mapepo, anaenda kukuharibia, hataki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema alam hadi laikum ya bani adama la tabudu shaitani, msiwakumbatie hao wadudu. Innahu lakum adu mubini, ni waadui kwenu. Kwa hiyo watu wanaoambiwa haya hawaelewi. Unamfundisha mtu hataki, unamwelekeza huyo hata kusaidia atakurudisha, haelewi. Kwa inshallah biiznillah, najua tunazidi kufundishana moja moja ataenda kuelewa. Na Mwenyezi Mungu asema ni buduni hadha siratu mustaqim, vile ninavyoambieni mimi munifuate, acheni hili, acheni hili, ndio muelewe. Huu ndio mstari ulionyooka. Sasa watu wanamuacha Mungu ambaye mwenyewe aliwaumba, wanaona bado hawaelewi.
Sawa sawa, wanamfuata huyo shetani. Ndio maana Mwenyezi Mungu walakad adalla kathira, sawa, jibran kathira afalam takunu taqilun. Katika mfumo wao mashetani ukiangalia wengi sana wamewapoteza, wengi sana wamewatoa kwenye njia, wengi mno. Na kushangaa mtu alikuwa na mashetani yake au na majini yake, kila siku anazidi kuendelea kupata tabu, kuumia, anapigishwa mangoma bila kuelewa. Asipofanya hilo ahadi ambayo anapewa, mnakuta familia mzima inaumwa, watu wanapata mashida, anafilisishwa na mambo kama hayo, lakini bado mtihani mtu aelewi, na anajua kabisa ukiotoa yale madudu labda anaweza kwenda kubaya. Hapana, wallahu khairu hafizin wa huwa arhama rahimin. Mwenyezi Mungu yeye ndo mbora kuhifadhi na yeye ndo mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Wallahu alladhi la ilaha huwa al-malikul qudus salamul mu'min mu'min azizu jabbar mutakabbir subhanallahi wa amma yusrifun. Mwenyezi Mungu yeye ndo jabari, mwenye nguvu, mwenye kuaminika na mwenye yeye mwenye siri ya kujua mambo yote. Kwa hiyo ukimng'ang'ania yeye kwa namna yake ataenda kutibu, kusaidia. Kwa hiyo dalili ni nyingi ambazo unaota vibaya, unakabwa, usiku ukilala unaota watu walikufa kufa ovyo, mara ndoto zako hazieleweki. Kama wanawake matatizo ya hedhi mbalimbali, mtu anapata mchumba leo, kesho ndoa imevurugika. Mwingine leo akipata mume, mara siku mbili tatu chuki zinaanza, mara talaka, mwingine mimba inakaa inaporomoka na dalili kama hivyo. Kwa hiyo ukipata kile kitabu cha miujiza, maajabu ya Chakatu na Tiba Mujarrab, tutakwenda kufundisha. Kwanza leo tufundishane kwa kama ukiwa na mashetani, ukiwa na majini kichwani ambao unataka kwenda kuyatibu, utatafuta dawa hizi. Dawa ya kwanza, pata habati sufa, pata halmar, pata habati sauda, pata sufa nyeupe, pata bakalhat, pata maniman, pata uzile, pata shomal, pata habati rehan, pata udinadi, pata karkam, pata ulinjan, pata halilinji, pata filifil abeadhio, pata alhamza, pata sakabanji, pata kamun aswadi, kamun abeadhi, pata zamda, pata watu, pata khardar unga huo, pata gilgilani, pata daru filifili, pata karafuu maiti, pata pilipili manga, pata tangawizi ya unga, pata alititi, pata dalasini unga, pata zatari majani hayo, na pata maua ya waridi. Kwa hivyo vitu vyote ambavyo nilivyokutajia hapo ambavyo utavikuta kama mzizi, basi twanga upate unga. Ukipata kama kidonge twanga upate unga. Ukipata kama punje pando upate, twanga zote upate unga. Alafu unga wake utachukua vijiko vitatu vitatu, utaenda weka katika asali lita 1. Ukishaweza kupata asali lita 1, kama wewe msomi, basi somea sura maalumu zile za kubadilisha badilisha uchawi. Umeshindwa zaidi, basi somea surati Yasini mara 7, ama somea Bismillahir Rahmanir Rahim mara 1000. Sawa sawa, ukisomea hivyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hiyo dawa yako utakuwa unaitumia sasa kwenye maji ya moto kutwa mara 3 kwa muda wa wiki 2 mpaka mwezi. Kwa hao mashetani majini, basi utakwenda kujisaidia. Kwa hiyo kama unaweza basi utachanganisha na dawa za kujifusha ambazo utaangalia katika somo la Shilonge. Utafuta somo la Shilonge, utaenda kuzipata dawa nzuri kabisa za kujifunza za kutoa mapepo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, utakwenda kujitibia wewe mwenyewe. Kwa nafanya hivi ndugu zangu, tujue kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea hapa duniani kila kitu. Mwenyezi Mungu anasema Sabi isma rabbikal ala alladhi khalaqa fasawa. Mungu ameumba vitu ameviweka vimekuwa sawa. Hakuna mwanadamu leo anaweza akasema bwana, labda matunda hapa yalikuwa duniani, mimi ningependa labda tunda lingekuwa kitu fulani. No, huwezi kupata kwa sababu Mungu ameshaumba, ameshaweka kwa sawa. Kwa vile ambavyo ametulazimisha tuvifuate, basi lazima tuvifuate, ndio maisha yanakwenda kuwa mazuri na atakwenda kuwa safi sana. Mimi Maalim Libuka na hii ni Nadua Online TV. Lakini ndugu zangu, ni wasaya kwa wale ambao wenye maradhi ambayo hayahusiani na maradhi ya kijini, una ubonge kupita kiasi, una maradhi ya pressure, una maradhi ya sukari, una maradhi ya vidonda vya tumbo, una maradhi ya ini, una tezi dume na una maradhi mengine, basi mtafute Bi Zainab kwa 0713 81 85 86 aende kwenda kukusaidia sana sana. Poleni sana kwa wale ambao tayari mmeshasuhubiwa kwa maradhi ambayo nimeyataja kishetani ama kijini, lakini nina poleni sana kwa wale ambao wenye maradhi mengine mengine. Ndugu zangu, aya ni nyingi ambazo zinazotibu uchawi au zinaweza kubadilisha uchawi, lakini aya ambazo Wanawachuoni wengi sana wanazitumia sana ni aya ambayo inapatikana katika Surati Al-Araf kuanzia aya 117 mpaka 122. Inaanzia wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun fa aqal haqqu wa batala ma kanu ya'lamun faghulbu hunalika wanqalamu sakhirin wa ulqa saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa Harun. Na alafu katika Surati Yunus aya 81 na 82, falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bisihr inna Allaha yubtilahu inna Allaha la yuslihu al-amal mufsidin fahiqa al-haqqu wa fahiqa Allahu al-haqqu bikalimatihi walau kariha al-mujrimun wa'alqi ma fi yaminika talqaf ma wa'alqi ma fi yaminika talqaf ma sanau innama sanau kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. Hii ni Surati Twaha aya 69. Katika Surati Twaha ambao utachukua aya moja ambayo ina 69 ambayo nimesoma hapa, wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sanau innama sanau qaidu sahiru wala yuflihu sahiru haythu ata. Kwa hiyo aya hizi ni aya za kubatilisha uchawi. Una uwezo wa kuchukua alititi ukaziandika zote aya zenyewe, ukaziandika kwanza, kisha ukazisomea aya hizo hizo mara saba, ukaweka na alititi kidogo na chumvi ya mawe, ukampa mtu aliyesibiwa kiuchawi, basi Mwenyezi Mungu ataenda kumbatilishia yote akinywa kuna mara tatu. Lakini unaweza ukamsomea mtu hiyo mara saba kama rukia kwenye maji, ukampa akanywa pamoja na yeye mwenyewe pale pale ukamsomea, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ataenda kubatilika. Lakini hata kama mtu mwenye uchawi au mwenye mashetani ukamsomea aya hizi, basi atapiga makelele sana, kwa sababu ni haya zinazowachoma sana mashetani, ni haya zinawachoma sana hizi majini au zinawaumiza sana wachawi wenyewe. Kwa aina yoyote wa uchawi uliokuwa duniani, ukitumia aya hizi zitakwenda kubatilisha mara moja. Surati Al-Araf aya ya 117 mpaka 122 na Surati Yunus 81 82 na Surati Twaha 69. Salamu alaykum afaminkum, ndugu zangu. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare na kucomment. Somo hili ni nzuri sana, somo hili liende kutusaidia insha Allah. Mwenyezi Mungu ndio atakayenilipa mimi na atakayekulipa wewe kwa kuwaelekeza ndugu zako wafuatilie ama waitumie somo hili, waache kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Naam, bila shaka tumefika tamati katika hili somo langu, na usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Nawapenda sana kwa sababu ya Nadwa, nawapenda sana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Sina uwezo na sina ujuzi zaidi ya kile tu ambaye alinipa Mwenyezi Mungu. Kama malaika asema, walisema la ilma lana illa ma alamtana, sina elimu ila lile tu ambalo alinipa Mwenyezi Mungu. Usisahau kumpigia Zainab na kuangalia chini ya video yako, utaenda kuona link ya kwenda kujifundisha kwenda ni group lake. Lakini utanitumia na mwenyewe neno niunge upate vitabu vyangu na upate kujiunga katika group langu la WhatsApp. Assalamu alaikum.